Hapa aya haijabeba maana aya za Taurati, imebeba maana aya kwa maana ya miujiza, na sababu yake iko wazi. Taurati imemteremkia Nabii Musa baada ya Firauni kuangamia, baada ya kuzama Firauni kwenye maji, wakaokoka wana wa Israeli wakaenda zao jangwani. Huko ndo ilipoanza kuteremka Taurati. Kabla pale hakukuteremka Taurati. Pale Misri wakati anapambana Firauni, Nabii Musa alikuwa bado hajateremshiwa nini? Taurati. Kwa hivyo yote yaliyohusika baina yake na Firauni yalikuwa hayahusiani na aya za Taurati, yanahusiana na miujiza aliyopewa. Tumefahamiana? Biayatina, kwa miujiza yetu. Na kwa nini apewe miujiza kwenda kwa Firauni? Kwa sababu Firauni alikuwa mtawala anayemiliki mpaka wachawi. Kwa hivyo kupambana naye kazi yake si ndogo. Ukenda hivi hivi tu mikono mitupu anakubwaga. Si lazima uende na nyenzo za kupambana naye. Na hii inatufundisha nini? Kwamba mapambano siku zote yanataka maandalizi. Usijitose tu kwenda kupambana wakati wewe huna nyenzo. Mimi siku moja niliombwa nende nikapambane na mtu mmoja katika eneo fulani la Tanzania hii, lakini yeye ni mganga wa kienyeji, anapiga ndumba kweli kweli. Shekhe, njoo tusaidie, huyu anapotosha watu. Lazima sasa ukenda usende tu kavukavu hivi, una janaba hujasali salatul istikhara, hujasoma munjiati, hujafanya yale mambo yanayotakiwa. Yule jamaa aliposikia mimi nakwenda, alipiga makafara ya nazi, nji ya panda, sio alichinja, sio alifanyaje, lakini mimi huko nilikotoka na mimi nikajiandaa kweli kweli. Kwanza usiku nikasali sala usiku, nikasali istikhara, nikajizingua mimi mwenyewe kwa muawidhati, nikaenda niko vizuri, tukapambana. Mwisho kaambia wewe umekuja na kinga nyingi sana, kile nilichokifanya hakifanikiwi. Kwa hivyo unapokwenda kupambana lazima na wewe umejizatiti. Usiende tu kwenye mapambano huna silaha. Kwa Nabii Musa kapewa silaha, biayatina, kwa miujiza yetu akapambana. Ila Firauna, kwenda kwa nani? Kwa Firauni. Firauni ni ismu la yansarifu, haikubali kisra. Ila Firauna, kwenda kwa Firauni. Na wanasema hili jina Firauni si jina halisi lake yeye kwa kuzaliwa, lakini hili wanalizungumza watu wa historia zaidi. Qur'ani na hadithi za Mtume salamu haziwezi kukupa hichi kitu, kwa hivyo si lazima kukishika sana, lakini ndio dunia leo. Hati dalili, lete aya inayosema Firauni si jina lake halisi, lete hadithi ya Mtume inayosema Firauni si jina lake halisi. Hakuna aya iliyosema Firauni si jina lake halisi, wala hadithi ya Mtume salamu inayosema si jina lake halisi. Ni historia inasema. Sasa ukitaka shika, hukutaka acha, sikulazimishi. Wanasema neno fir manake mwenye, na aun msaada, kama ilivyokuwa wataawanu ala albirri wattaqwa. Na lugha yao Kiegyptian, Kikopti kile kinaingiliana na Kiarabu, mengine ni ya Kiarabu, mengine si ya Kiarabu. Firauni manake mwenye msaada au mwinyi msaada. Hatawali bila kusaidiwa, ana wasaidizi. Kwa hivyo mwenye msaada au mwenye msaada ndo Firauni. Na jina lake halisi wanasema yule aliyemlea Musa anaitwa Seti. Jina lake Seti, ndo ile karata namba 7 inaitwa Seti. Yule ndo Firauni, anachorwa kwamba alipokuwa kijana kabla hajanyonyoka nywele, ndo aliyemlea Musa. Na wanasema Firauni yule alikufa, akatawala mwingine waliolelewa pamoja, naye akaitwa Firauni, lakini huyu mwingine anaitwa Ramsis. Kwa hivyo kuna Seti na Ramsis, na wote ni mafirauni, na Musa akakutana nao. Lakini haya utayapata kwenye historia, na kama ukenda Misri kwenyewe, kwenye museum, kwenye makumbusho ya Misri, ndio utayakuta Seti na Ramsis.